Naona kamera zote zikiwa zimeelekea katika eneo husika sasa, na huo ni wakati sahihi wa kwenda kuona ni kombe gani ambalo linatambulishwa leo hii na NBC.
Mbona tetemeka?
Karibu sana. Sasa tunakwenda kulitambua kombe. Tafadhali wale ambao wanahusika moja kwa moja, moja, mbili, tatu, twende!
Eh bwana.
Naam, hilo ndio kombe jipya ambalo bingwa wa ligi kuu ya
Waandishi wa habari, nafikiri tangu ndugu zangu hapa waanze kuongea yote, lakini credit kubwa inabidi ije kwenu, kwa sababu kelele zote hizi kuhusu kombe jipya hawakuota tu, ila zimetoka kwa wadau wa soka. Kwa hiyo pongezi sana kutoka kwenu, kalamu mnazitumia vizuri sana. Maneno yenu ni mazuri sana. Kwa wamesikia vilio vya waandishi wa habari, wamesikia vilio vya wadau wa soka. Kwa kazi mnaoifanya ni nzuri sana, na kwa niaba ya NBC niseme tu kwamba NBC hawana baya, wamesikiliza, wamejua thamani ya ligi, nafasi ya 5 sasa hivi hatutosheki kwenye nafasi ya 5, tunataka kusogea juu sana. Kwa hiyo nafasi ya ligi lazima ifanane na thamani ya kombe lenyewe jinsi lilivyo. Haiwezi tu tukawa tunasogea juu alafu tunabaki kule kule kwenye kombe, mtu analiangalia alafu tunajijua sisi Instagram tukianza kuandika hatuishiwi maneno, yanakwaza. Kwa hiyo hatutaki yani watu wakwazike. Na kwa kusema hayo tu ni kwamba ili sasa msiende kuandika, maana najua nyinyi hamna dogo. Endeleeni kutoa maoni, inawezekana pia hata thamani fulani hivi ya zawadi tutaongeza pia, sababu NBC tunasikiliza. Ndio maana tunasema shinda mechi zako na NBC. Asante sana.
Asante George, shinda mechi zako na NBC.
Tano bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni sitakuwa na maneno mengi sana kwa niaba ya shirikisho kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sisi tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu kwa maana ya waandishi wa habari, watazamaji, wapenda mpira katika nchi ya Tanzania pamoja na serikali. Tunapenda sana kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika hali ya kufanikisha ligi yetu kuwa bora hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ni ya tano kwa bara la Afrika. Kwa niaba hiyo ya uongozi wa shirikisho, tunapenda pia kuwashukuru wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni NBC 12 kama ambavyo kombe hilo litakuwa linaitwa, lakini tunaye mdhamini pia ambaye anahusika na masuala ya haki za matangazo, Azam Media, nao pia tunapenda kuwashukuru, pamoja na ndugu zetu ambao wanatudhamini pia wa TBC kwa maana ya upande wa redio. Katika michango yao yote ndio wameweza kusababisha mpaka leo hii tumeweza kuzipata sifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote mnaotuangalia, ni muda sio mrefu baada ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mdhamini mkuu, basi tutakwenda kulizindua kombe hilo ambalo litakuwa linatumika kuanzia mwaka huu sasa wa 2022 2023 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ndilo kombe ambalo kila bingwa atakayekuwa anapatikana kuanzia msimu huu ndilo atakuwa analipokea, na utaratibu ule utakuwa unaendelea kufanyika kwa sababu ni kombe ambalo litakuwa ni la kudumu. Basi ile replica, basi mdhamini bado ataendelea kulifanyia kazi kwamba litakuwa ni la kutolewa wale ambao ni mabingwa kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye yale makabati pale kwenye klabu zetu kwa ajili ya kuweza kuonyeshana kwamba jinsi gani ambavyo mwaka fulani basi tuliweza kuchukua ubingwa. Nisingesema mengi sana, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena wadau wote, waandishi wa habari. Basi ni vizuri, kwa kweli kombe ni zuri sana, lakini nisingesema maneno hayo, mtaliona nyewe wenyewe. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kushirikiana pamoja na sisi ili kuweza kurudisha ligi yetu itoke pale kwenye tano iende ikawa ya kwanza. Asanteni sana.
Asante na muda mfupi kutoka hivi sasa, ikiwa leo tunatambulisha kombe jipya la ligi kuu ya NBC. Na moja kwa moja sasa nielekee kwa upande wa NBC, Gordon Semunyu, Head of Corporate Affairs, naye atuambie NBC wamechungulia nini kiasi cha kuona kwamba kombe hili inabidi liletwe kombe jipya ambalo muda mfupi ujao litakwenda kutambulishwa.
Kabisa nitambue uwepo wa ndugu Ibrahim Mayela ambaye ni meneja wa fedha bodi ya ligi, ndugu Evariste Masuke.
Ambaye ni mkurugenzi wetu wa wateja wadogo, Bwana David Raymond, mkuu wa kitengo cha masoko, na ndugu yangu Aaron Nyaga ambaye ni meneja masoko kutoka chama cha mpira wa miguu nchini Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tena niwashukuru kwa kuwa hapa. Benki ya NBC ikiwa wadhamini wa ligi ya NBC Premier League, tumeendelea na maboresho na kuongeza value, thamani ya ligi yetu kwa mambo kadhaa, ikiwepo kutoa bima kama mnavyofahamu kwa wachezaji wote 640 wanaoshiriki katika ligi kuu, benchi ya ufundi pamoja na familia zao. Lakini pia hivi karibuni tunafahamu benki ilitoa mkopo wa mabasi kwa klabu ya KMC inayoshiriki ligi kuu na timu zaidi zitaendelea kupata hivyo. Lakini pia benki imeongeza thamani kwa kuendelea kutoa zawadi kwa mchezaji bora pamoja na kocha wa mwezi wakati ligi inaendelea. Lakini kama alivyosema ndugu Ibrahim, moja ya eneo ambalo tumeendelea kuliboresha na kulitakia ufanisi zaidi ni eneo la kombe, ambapo ushirikiano wetu na TFF na bodi ya ligi tumekuwa na mchakato ambao umetusaidia kufika hapa leo. Kifupi tu nieleze kwamba kombe ambalo tunaliona leo litakuwa ni makombe mawili yatakayotolewa, ambayo moja atapewa mshindi, lingine litabaki kama replica, ambapo sisi bodi ya ligi pamoja na TFF tutalitumia kwa matumizi tofauti. Ni kombe ambalo limefikishwa nchini kwa kutoka nje kwa madhumuni hayo. Lakini pamoja na kombe hilo, benki pia itatoa medali za ushindi kwa timu mabingwa, ambapo zitatolewa medali 55 na medali 10 zitatolewa kwa wale officials. Benki ya NBC kipekee kabisa inapenda kushukuru ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, ambao chini ya Meja Jenerali Milanzi, balozi wa Tanzania pale Afrika Kusini, ambaye kwa kiasi kikubwa amehusika na ubalozi huo kufanikisha kupatikana kombe hili na kulifikisha nchini. Kwa niaba ya mkurugenzi, naomba nimalize sasa kuwashukuru nyote kwa kujumuika nasi, na kama alivyosema kaka Ndimbo, itakuwa ni event fupi, na sasa tuko tayari kwenda kuwaonyesha.
Asante sana. Tumeelewa.